Naam. Na mtazamaji wangu, kama unavyotazama kwenye kamera yangu ni kwamba mambo yameshaharibika hapa katika bridge hii ya Nyali, na kama unavyotazama barabara zote zimeweza kufungwa. Hakuna gari wala mtu ambaye anaruhusiwa kupita sehemu hii. Ijulikane tu kwamba kuna jumba ambalo limeweza kulipuliwa na bomu ambayo imesikika kwa umbali, imeweza kutingiza mji mzima wa Mombasa, na ijulikane kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupita katika bridge hii au eneo hili ambako tunaelekea, tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea. Na. Wow. Labda. Na utaona moshi umeweza kujaa kote, moshi umejaa kote, ni ishara tu kwamba tayari jengo limeshaweza kubomolewa na watu wanasubiri kupata ruhusa ya kupita kwenye bridge hii.
Kwani hakuna ngurumo kwenu? Hakuna ile ngurumo ya radi?
Bridge nzima limeweza kufungwa, kuna ulinzi mkali ambao umewekwa. Labda kule sehemu nyingine ambako unaona kuna moshi mwingi, sehemu hiyo ndio kumeweza kulipuliwa, na kama unavyotazama hakuna wanaoruhusiwa kupita kwenye bridge hii, na natumai ndio ruhusa imeanza kupewa watu waanze kupita kwenye bridge hii. Labda tujongee jongee tuone ni mambo yapi ambayo yanaendelea, na iwapo tutaweza kupata fursa ya kusonga na kuelekea kule ambako kumeweza kulipuliwa bomu, tujue ni mambo gani ambayo yameweza kutokea kule, na je, kuna uharibifu zaidi au ni kulipuliwa tu kwa jengo hilo ambalo kumeweza kuleta moshi ambao unaona imejaa kila mahali.
The house, hi.
Hi.
You're live.
No, I'm not live. Yeah. Imekuwa side gani? Hello? Hiyo ni kwa side gani?
This one. Here, ilikuwa hapa katikati. Unaona hapa zile nyumba za hapa, hizi nyumba in between.
Wapi? Aha.
Ilikuwa hapa.
Oh.
I know, my phone. We see this one.
Ishashuka iko. As you can see, the security was so tight at this place, and I really don't know. Let's see what's happening. So let's continue moving. The security here was so tight, as you can see, and wanajeshi wamemwaga kule Wamejaribu kunizuia wakanipata niko hapo kabisa. Hawawezi, utanizuiaje mimi mwanahabari? Naam, hujambo kokote uliko na karibu kwenye habari za wana Shims Media. Leo hii tukiwa tumekita kambi katika kaunti ya Mombasa, County 001. Sehemu hii ni sehemu ambayo imekuwa ikienea katika mitandao ya kijamii na mitandao hiyo imekuwa ikizungumzia jengo hili ambalo limeweza kuporomoshwa. Kulingana na ripoti ambazo wana Shims Media tumefanya na upelelezi wetu ni kwamba jengo hili ambalo lilikuwa limejengwa majengo 9 kwenda juu liliweza kupata ile ambacho inaitwa kibali cha kubomolewa baada ya wakazi wa eneo hili kulalamika kwamba jengo hili lilikuwa limeanza kuegemea upande mmoja. Kulingana na baadhi ya wakazi kutoka sehemu hizi walisema kwamba jengo hili lilikuwa linataka kuanguka sehemu ya shule iliyoko nyuma ya jengo hili. Kwa hivyo wakapeleka ripoti katika serikali ya kaunti ambayo pia walituma wapelelezi kuja kuhakikisha kwamba wanachodai wakazi au wananchi wa sehemu hii ni kweli. Unavyotazama majengo mengine ambayo yako karibu na jengo hilo, pia wakazi wa majengo haya walikuwa wamesema kwamba wanahofia maisha yao, huenda jengo hili litaporomoka labda usiku wa manane iwapo watu watakuwa wanalala na huenda watu wangeweza kupoteza maisha. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia kwa gavana Abdul Swamad iliweza kutoa ruhusa kwamba jengo hili liweze kuporomoshwa mara moja. Wiki moja ambayo imeweza kupita na siku tatu ambazo zimeweza kupita ni kwamba serikali ilipeana kibali cha kutangaza ubomozi wa jengo hili, huku wakisema kuwa wataweza kufunga barabara, baadhi ya barabara katika kaunti ya Mombasa. Baadhi ya barabara ambazo ziliweza kufungwa katika kaunti ya Mombasa ni daraja ambalo wengi wamekuwa wakilitumia kuelekea maeneo ya Bamburi, daraja ambalo liko pale Lights iliweza kuweza kufungwa. Vile vile utapata kwamba wale ambao waliweza kubomoa jengo hili walitumia ustadi wa hali ya juu, kwani walitega mabomu yao vizuri na mara moja jengo hili likamwagika mara moja. Baadhi ya vitu ambavyo vilichangia labda katika ubomozi wa jengo hili ni kwamba lilikuwa wamechimba maji. Maji yalikuwa yamechimbwa chini ya jengo hili, na kutoka sehemu ambalo jengo hili limeweza kujengwa na kule kwa mto wa Indian Ocean ni karibia mita 300. Mahali ambapo lori la blue, the blue lorry limepakia kutoka kwa jengo hili. Hata hivyo, wana Shims Media hatukuweza kukosa kubaki nyuma, tulifunga safari yetu moja kwa moja tukafika sehemu hizi, japo tuliweza kuzuiliwa na wanajeshi, tukaweza kukimbizwa hapa na pale, lakini mwishowe video ndiye hiyo. Kama unaipenda kazi ya wana Shims Media, weza kubonyeza alama ya subscription, na kama unaipenda zaidi, nambari yetu ya simu ni 0702 530570. Unaweza ukasema Shims Media, kazi nzuri, kazi safi, nunua credit, nunua bundles kwa kazi safi. Naam, tuelekee upande mwingine tukifunga funga kazi. Ni kwamba tumeweza kutamatisha kazi zetu na kila kitu ambacho tumeweza kupeperushia ni wazi kwamba yameshatendeka na jengo limebomoka. Mwenyewe amekuwa hapa na ameweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekuwa shwari. Vitengo vya polisi viliweza kuwekwa hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu au mtu ambaye anavuja kwa ajili ya kuja kuiba kitu chochote. Na ripoti hizo ni kwamba polisi hao waliweza kuhakikisha kwamba barabara zote zimeweza kufungwa na hamna mtu ambaye aliweza kupata ruhusa isipokuwa wale ambao walikuwa wamepewa kazi hiyo ya kuweza kufanya ubomozi.